Abubakar bin Zubeir.
Mufti wa Tanzania ni mtu msomi sana, ana busara, ana hikma, anapenda sana amani, anapenda sana amani na anawapenda Waislamu. Ni mpambanaji sana, anaupambania Uislamu. Kitu nilichojifunza kwa mufti, inataka mtu uishi kwa kutumia hekima na busara, bila hivyo huwezi songa. Na wallahi nchi hii tusingekuwa na mufti kama Sheikh Abubakar bin Zubeir, tusingekuwa naye. Watu wangekuwa wanafanya Uislamu wanavyotaka wao. Lakini mufti kaupambania sana Uislamu. Ili baraza la Kiislamu lilikuwa halina heshima, yeye ndio kaleta heshima, na mpaka watu wanaanza kuliona ni tamu, ni tamu, ni tamu, wanalitaka, lakini wanakosa adabu. Wanatakiwa wamheshimu mufti, wamheshimu sana mufti, lakini sasa watu, mufti bwana, nimemwona ni mtu mzuri sana.
Sawa, Ustazi, wewe ni mmoja wa watu ambao wamekuwa kwenye mitandao ya kijamii ukieleza kuhusu maadili ya vijana wa Kitanzania, ukiwaelekeza kuishi kwenye mazingira mazuri. Kwa sasa tunaona jamii yetu inapambana na mmomonyoko mkubwa wa maadili, hususan kwa vijana wa kiume.
Ushoga.
Unadhani wazazi wanakosea wapi kwenye kuwalea watoto wao, kwa sababu imekuwa ni inatisha huko njiani, mitandaoni sasa, na watu wamekuwa wanajitokeza hadharani,
Wanajitangaza kabisa kwenye ushoga.
Na hapo hapo kujazia, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba single mothers wengi wanachangia watoto wa kiume kuingia kwenye hilo kundi.
wanajiposti kundi la
Ni kweli, ni kweli. Mimi kusema kweli nasikitika sana kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mal'unun man sio Mwenyezi Mungu, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mal'unun man amila amala qaum Lut, amelaanika mtu mwenye kufanya matendo ya qaum Lut. Hiyo ya mambo ya ushoga, yani mwenye kufanya ushoga ni mtu analaana. Yani mtu ukimuona sijui akina nani wanajiposti, anamweka ma lipstick, anaweka kama msichana hivi na hivi, ana ushoga ndani yake, jua huyu analaana. Na yeyote anayemgonga mwanaume kama huyo naye amelaanika. Kwa hiyo ni watu wanalaana laana. Umeelewa? Kuna mmoja ananikasirikia, ananipiga jicho, unaona unanipiga jicho. Kuna mmoja ananipiga jicho hapa. Umeona? Kwa hiyo mtu mwenye ushoga bwana anakuwa na laana. Na laana ni nini? Ni kupungukiwa baraka, mambo yako wewe utakuwa unaona mambo yanaenda, lakini inawezekana yalitakiwa yaende zaidi ya hivyo. Umeona? Yaani ni laana mbaya sana rafiki yangu, kukunjwa na mwanaume mwenzio. Aya. Mbaya sana. Mbaya sana. Lakini watu wengine bwana wameshapambiwa na tabia hizo, wallahi. Wameshapambiwa na, yaani ni laana mbaya. Kwanza wewe pia kukaa naye karibu tu ni laana.
Na kwenye hilo swala karibu na watu wanaonyoshewa sana vidole ni mastaa, wasanii hawa kwetu, hususan
Ni wasanii.
Kama nani na nani hebu?
wapo wanaonekana.
Hatuwezi tukawataja.
Sio naona wasanii wakubwa, wewe tuseme tu wasanii wakubwa wa Tanzania wanaonekana wanazunguka na watu wa namna hiyo, wakati wao wanatakiwa walinde maadili ya vijana wa Kitanzania.
Si ndio laana hiyo? Nakwambia ndio laana. Ndio laana hiyo yenyewe. Mtu anakuwa na laana hujui. Yaani wewe usimuone mtu kuvaa kapendeza na nini, lakini kumbe ana laana. Kulaaniwa ni kuwekwa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Malaika wanakulaani, viumbe wa duniani wanakulaani, mimea inakulaani, kila kitu kinakulaani wewe.
Nini kifanyike kwa mtazamo wako kwenye jamii kuhusu?
Kwanza ni kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Kutubu ni kuachana na hayo mambo. Uwachukie kabisa hao watu, ukae nao mbali, ni kama umewaajiri wafukuze. Mwambie siwezi kukaa na machoko mie. Huwezi kufanya kazi ofisini kwangu. Awafukuze kabisa. Awachukie na wafukuze. Alafu pia alete istighfari kwa Mwenyezi Mungu na ajutie kwa nini alikuwa karibu na machoko. Hiyo ndio toba ya ukweli. Toba ni kuacha jambo na uazimie kutokulirudia. Uliwache na uazimie kutolirudia na ujute kwa nini ulifanya. Sasa uwezo ukafanya toba alafu bado una machoko umekaa nayo kwenye shughuli zako, sherehe zako na waalika.
Sure.
Haifai. Hiyo ni laana. Ndio maana mimi hujai kuniona kwenye mimi ni mtu mmoja adimu sana bro.
Sure.
Mimi ni mtu mmoja huwezi kuniona sehemu wa ovyo ovyo kwamba nimeenda kwenye mapati ya mtu fulani. Yaani party ya mtu fulani. Hata Harmonize akiniita nikienda kwake jua ni kwa heshima kubwa sana. Huwezi jua labda huwa ananiita mara nyingi, njoo mimi niko busy, njoo mimi niko busy. Lakini huwa nakimbia sana mambo kama hayo, kukutana na machoko. Unaweza ukajikuta umekutana nalo, umegusana nalo tu. Ai, unaona kama umeguswa na najisi. Kwa hiyo hao watu vijana mimi naomba Mwenyezi Mungu awasaidie, awarejeshe, waokoe, kwa sababu hiyo ni mbaya sana. Watubie, waache tabia, warudi kuwa ni wanaume, waoe, waishi maisha mazuri. Lakini tabia uchoko sio tabia, kwa sababu maisha yana muda wake na mwisho wake.
Unadhani kuna haja ya Sasa wewe ni pia unaongea na viongozi wa serikali, unadhani kuna haja ya kutunga sheria kali kama tunavyoona mataifa mengine Senegal, Burkina Faso wanaweka sheria kali dhidi ya watu wa namna hiyo?
Wakifanya sheria kali dhidi ya watu wa namna hiyo, ushoga utapungua Tanzania. Na nilikuwa natamani sana Mama Samia katika jambo hili lingepatikana kwake yeye, angekuwa amefanya jihadi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwaokoa vijana wa Kitanzania. Namuomba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ajaribu kusimamia jambo kama hili, na anajua Mwenyezi Mungu analichukia, Mwenyezi Mungu alipendi ushoga nchini uishe, kwamba yoyote atakayekuwa na ishara ya ushoga akachunguzwe hospitali, ibainike huyu ana ushoga ndani yake, kisha iwekwe sheria kali dhidi yake. Itakuwa ni funzo kwa watu wengine. Hii atakuwa amesaidia jamii ya Kitanzania na watoto wa kiume. Maana pia ni aibu kuona we ni dume alafu mwanao pia anapelekewa moto. Mbaya sana. Wallahi mbaya sana. Mbaya sana, sana, tena sana.
Ustazi, hapo hapo pia kwenye swala la maadili, vijana wengi siku hizi wa kiume wamekuwa na hofu kwenye mambo ya kuingia kwenye ndoa. Unadhani ni nini kinachangia kwenye jamii yetu sasa hivi? Kijana ukimwambia kuoa anaona kama vile wewe unampeleka kwenye moto vile, anakimbia kabisa. Tunakwama wapi? Tunadondoka wapi?
Sasa vijana kama ndio wanatakiwa wapewe mafunzo kwamba kuoa kunasaidia, kuna faida yake ni hizi na hizi, na kutokuoa hasara zake ni hizi hizi. Mtu kama bila mafunzo hawezi elewa kama kuna faida ama kuna hasara. Wapewe mafunzo, wapewe maadili. Wakioa, wakikaa na mke, hata pia ushoga utapungua. Lakini mtu anakuwa haoi. Alafu na hizi mambo ya video video, naona hapa Tanzania mambo ya video fulani hizi zilipigwa marufuku pia ni mwanzo mzuri. Ni mwanzo mzuri. Mtu anakuwa anaona zile video zinampeleka kwenye maadili mabaya. Kwa mnafikiri Mwenyezi Mungu tu atusaidie na serikali yetu ichukulie umuhimu katika hilo. Na pia napenda kuliombea taifa langu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu alizidishie amani, tumpende rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Tuiombee nchi yetu iwe na amani, viongozi wetu wa dini kama shekhe wetu, mufti wetu, Alimul Allama, Al-Hibru, Al-Bahar, Al-Ustadh, Al-Humam, Sheikh Shuyukh Abubakar bin Zubair bin Ali, ampe umri, ampe afya, amwepushe na mitihani ili kusudi tuweze kusimama imara katika dini yetu na maisha yetu.
Ustazi, nilikuona uliposti uko na Diva na mtunza fedha kidogo, na we ni mtu wako wa karibu pia unazungumza naye na nini na nini. Sasa hivi ni kitu gani ambacho yaani ulikuwa unaongea na Diva labda, kwa sababu hata nilimuona Diva alijuzi alisema kwamba anatamani kupata mtoto na nini na nini. Pengine kwenye swala hili la kupata mtoto hujawahi kuongea hata na Diva?
Tulienda kuongelea jambo la kupata mtoto. Tulienda kuongelea jambo la kupata mtoto na Diva, basi ni hilo tu.
Yaani kuongea kiaje?
Tumeliongelea mambo ni siri yetu sasa. Ni siri yetu, mwambie Diva anataka apate mtoto. Nikamwambia sawa.
Watu wanamuita ni mgumba. Wewe unawaambia nini wale watu ambao wanamuita Diva bwana ni mgumba?
Afanye kama alivyofanya Wema.
Afanyeje?
Afanyeje sasa?
Sasa inabidi amtafute Wema, mwenzangu umefanya fanya vipi? Ili wasimuite mgumba. Afanye kama alivyofanya Wema.
Kwani hujamshauri? Hujamshauri kwenye hilo?
Wewe umeona video ya Wema alipokuwa ana mimba apenda kuzaa, nasikia anaruka sarakasi mara kanipiga huko mara huko, lakini Zuchu alivyozaa umeona? Afanye hivyo hivyo, amtafute Wema.
Na unawaambia nini wale watu ambao walikuwa wanalinganisha video ya Zuchu pamoja na Wema? Wote walikuwa wametoka kujifungua and then watu wanaanza kulinganisha, wengine sijui wanasema nini na nini.
Wewe wakati ametoka kujifungua.
Nawaambia hao wanaolinganisha kwamba wasubiri pia Diva the boss akizaa akijifungua pia na yeye walinganishe zile video tatu.
Ndio.
Ya Wema, ya Diva na ya Zuchu.
Mnazareti vipi kesi yako imeishaje wewe na Suma Mnazareti?
Na. Sitaki kuongelea watu ambao siwajui. Naomba interview ishe. Sitaki kuongelea watu ambao hawajulikani duniani.
Sawa, hapo hapo na maswali kama mawili hivi ya mwisho.
Kuhusu nani?
Huko kwa Suma natoka kabisa. Na maswali ya mawili ya mwisho. Ulishawahi kumsimamia Dogo Janja? Moja kati ya show ambayo ilikuwa inaoneshwa ni ya A-list show. Mwigizaji Irene Uwoya alisema kwamba hakuwahi kufunga ndoa na Dogo Janja. Wewe ni mtu ambaye ulishawahi kumsimamia Dogo Janja huko nyuma. Pengine tuibie siri kwenye hili.
Dogo Janja alimuoa, alikuwa mke wa Dogo Janja.
Mbona yeye alituambia hakufunga?
Sasa kama akikataa mwizi, ulishamuona mwizi akakubali nimeiba kweli, wakati ameshikwa na kidhibiti. Kashikwa na simu hizi hapa. Wewe umeiba iPhone yangu hii. Umeiba iPhone yangu. Sijaiba, nimeokota. Wakati ameiba kweli.
Ndio.
Kwa mtu kukataa, inawezekana kukataa kwake kuna maslahi Kukubali kwake labda kuna jambo, kuna maslahi labda yangepungua. Kwa hiyo mtu anakubali kutokana na kuangalia maslahi yake. Lakini yule alikuwa ni mkamwana wangu, mke wa kijana wangu Dogo Janja Wangarenalo, mheshimiwa diwani.
Eh. Mali ilikuwa nini mali?
Mari alipewa msaafu.
Eh. Ah, imepelekwa.
Alipewa msaafu.
Yeye mwenyewe alikuwa ametaka msahafu.
Alitaka msaafu lakini sasa kusoma hajui. Alitaka msaafu. Ulipelekwa msikitini ule msaafu.
Jina lake la Uislamu lilikuwa anaitwa nani?
Anajua mwenye, kamtafuta muulize.
Hata Yesu nimemtaka sahihi.
Ah, kwani mimi nilimsilimisha? Mimi sikumsilimisha.
Kwa Dogo Janja alimpa talaka au bado ni mke wake halali? Kwa sababu
Sasa mambo ya talaka atakuwa dogo yangu tumtafute, kwa sababu yeye ndio mtu wa talaka, si mimi.
wewe ni mke wake bado.
Siwezi jua kama unajua talaka anaweza mtu akatamka fulani, wewe sio mke wangu nimekuacha.
Eh.
Kwa hiyo akitamka sipo, mimi sina ushahidi kama alimwacha kumwacha. Lakini kwa dhahiri kama Dogo Janja hajawahi kutamka kama amemwacha, kama hajawahi kutamka amemwacha, mpaka leo ni mke wa Dogo Janja. Mpaka leo ni mke wa Dogo Janja ambaye hawaishi pamoja. Yaani mpaka Dogo Janja tuthibitishie kama alitoa talaka. Kama hajawahi kutoa talaka, Watanzania nawaambia, kama Dogo Janja hajawahi kutoa talaka kwa Irene Uwoya, mpaka leo hii Irene Uwoya ni mke wa Dogo Janja, wanaishi
Tofauti.
tofauti. Lakini mpaka mtu atoe talaka, kwa sababu huwezi kuvaa manguo ya mashera unakuwa mmefunga ndoa afu kesho ndio tukatalia. Hatua sisi tunamaanisha ukweli. Huwezi kutufanya si watoto. Leo utamkishwe, uozeshwe, umevaa shati umekaa umetulia kabisa bila Dogo Janja pembeni, alafu kesho utukatalie. We, Dogo Janja sio mwigizaji wa Bongo Movie eh. Dogo Janja ni mwanamuziki. Dogo Janja si Bongo Movie. Dogo Janja ni mwanamuziki. Kama ni kuigiza ni huko kwenye Bongo Movie. Dogo Janja alimuoa Irene Uwoya.
Ustadhi, la mwisho kabisa, samahani, naomba la mwisho bwana.
Aha. Aha.
Jalas fakat. Swali langu la mwisho ni jalas fakat.
جلس جلس تتكلم العربي انت؟ ايوه.
Jana ilikuwa ni dabi, ilikuwa ni Simba Day, wasanii mbalimbali waliperform. Kwanza uliangalia performance ya Alikiba?
Alikiba ni mwanamuziki mkubwa sana. Sana.
Performance yake unaizungumziaje jana?
Ni nzuri sana, imevunja rekodi.
Na imevunja rekodi na ile ya Mbosso ya mwaka jana Simba Day.
Kwanza tu alivyokuwa amevaa ni kitu ambacho kilivutia watu.
Ndio.
Alikiba alivyokuwa amevaa ni kitu ambacho kimevutia watu sana. Alikiba ni mwanamuziki mkubwa, tusipende kuwafananisha na wanamuziki wadogo wadogo hawa. Tafadhali tumpe heshima yake.
Ndio.
Ni mwanamuziki mkongwe, mwanamuziki mkubwa, tusiweze kumvunjia heshima kwa kumfananisha na wasanii wadogo wadogo. Kwa hiyo tuseme tu Alikiba salute.
Vazi lake la jana unalitafsiri vipi alilovaa lile?
Ni mbunifu.
Wanasema kajipa ukubwa wake, yani kwamba mimi na watawala.
Sio kajipa, yule ni mkubwa. Ukisema kajipa, sisi ndio tunampa ukubwa yule, sio kajipa, tunampa ukubwa kutokana na muziki wake. Muziki yake sasa hivi inajulikana, inasikika kila mahali Alikiba. Ndio maana yule Dynamo nimeuza, kwani bado ni mwanamuziki, simsikii. Mimi nasikia Harmonize, namsikia Alikiba, namsikia Rayvanny. Ndio hao wanaosikia wanamuziki sasa hivi wanafanya vizuri.
Leo nategemea nini kutoka kwa wakongwe wa Bongo Flava wataperform pia kwenye Yanga Day? Yanga jana amewatangaza wakongwe wa Bongo Flava, TID, Kiuchifu, Chidi Benzi, Madi, nani wengi sana, Mwasiti.
Ninachokitegemea ni Dudu Baya kuvua suruali kwenye stage. Ninachokitegemea ni hicho, kwamba Dudu Baya atavua suruali kwenye stage.
Kwenye leo.
Ila nachoomba tu hawa waandalizi hao miaka 30 sio wa Bongo Flava, wajaribu kumcontrol Dudu Baya. Kwa sababu kitendo alichokifanya kule akavua suruali kamtepesho, mwisho wa siku anaweza kavua nguo hata kwenye stage. Serious.
Lakini jana aliimba vizuri aliimba.
Jana aliimba vizuri kwa sababu hajapiga kale keupe. Alikuwa hajapiga kale keupe, lakini wamwangalie ima kama itawezekana kabla hajapeleka kwenye stage watafute kamba ile suruali yake waingize huku, waifunge, waikaze, asiwezi kufungua. Wamfunge kabisa ikamba iwe ikamba, sio mkanda, wafunge. Apanda kwenye stage. Bila hivyo atamwaga razi yule. Atamwaga razi yule.